Nisikilize. Tunapoongelea Dr. tunaongelea tabibu. Tabibu. Tabibu.
Washika macho, alikuwa ametulia muda wote na sasa anarudishwa.
Tunaongelea macho.
Angalia kwenye skrini yako.
Angalia dada unayosema huyo. Ina maana ulikuwa unachomoka spidi. Walikuwa wamegusa kwenye macho. Na sisi tumegusa kwenye macho. Sasa wewe you are not the same. Leta mbele huku.
Endelea kuomba, jenga imani yako. Kila mahali patashikwa. Dada huyu muda wote alikuwa ametulia, lakini tulipogusa macho tayari akakimbia na kulipuka.
Leta huku kwenye kona huku. Si ndio dada mtendaji wa Temeke Dar es Salaam? Si ndio ndugu zake wapo? Eh? Ehe. Uangalie ni miaka mingapi alikuwa na ajira. Kaja hapa kaombewa kapata ajira mtendaji Dar es Salaam Temeke, lakini hawajaji. Hawatumi hata sadaka. Sasa unaona amerudi tena, na walikuja hapa waiyaki kwenye siku zao miaka yote, familia nzima wakakombolewa wakapotea. Mama ndiye anahangaika peke yao. Sasa ina maana aliyekuwa amezuia, unaona tumegusa tena. Utendaji sio kitu wafsa. Nachowaambia kila siku kwamba tupigane na Yesu atusaidie. Usifurahie kupata mimba mchumba, furahia kuwa na Yesu. Nyosha mkono tena. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Sema mwana wa Daudi, habari ndiyo nayo. Hebu mwachie hapo. Achia hapo hapo. Nyie ndoka, nenda shughuli zenu. Na mzidi malaika wakatukaa naye hapo. Nyie nenda shughuli zako. Acha naye nenda. Sema Bwana Yesu. Nyosha mikono. Nyosha mikono juu. Sema Bwana Yesu. Wewe ndio mwenye jeshi la mbinguni. Tunakuomba lionee kanisa hili huruma. Ni kanisa lenye upole, unyenyekevu, linajishusha ili watu wakombolewe. Wamechukia watu jina lako, wamepigwa, wamenyang'anywa vitu, manyumba, mashamba, nguo, wengine wamelala na sisi tukitafuta jina lako. Leo tumeliona. Sema na kuomba, mimi sichangamani na wachawi na Freemason na mizimu na wabaya wangu. Sema mkono huu mimi siutambui kwa sababu sio kwangu, wa mtume Dr. Wilbard Mpaphi, na wa mtume sio wa kwake, wa kwako wewe Yesu. Na wewe wa kwako kwa kuwa umetumwa, na wewe sio wa kwako. Sema na wa Baba mbinguni. Sema naenda kutenda maajabu sasa. Sema macho yangu yaliyoshikiliwa, macho yangu ya kuchukiwa na bosi, mchumba wangu, mke wangu, mme wangu, wafanyabiashara wenzangu au wateja wanichukie. Sema hiyo roho naichoma wewe. Kama macho, kama kwenye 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 macho. Kama kuna uchawi walikupandikiza kwenye macho yako, kama kuna jini linakaa kwenye macho yako, kama kuna roho chafu inakaa kwenye macho yako, kama kuna nguvu ya giza inakaa kwenye macho yako. Angalia niliposema macho. Shika kwenye macho. Shika kwenye macho. Nakemea pressure ya macho. Pressure. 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 Pressure ya macho. Pressure ya macho. Pressure ya macho. Moto kila sehemu. Pressure ya macho. Pressure ya macho, udhaifu katika kuona. Nachoma. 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 Nachoma roho ya kuchukiwa na mume wako na mke wako. Roho ya kuchukiwa na familia. Sema Yesu nitetee. Macho yangu leo nimeunganisha ya kwako. Nyosha tena kidole. Sema naenda kufungua pengine. Sema we sikio. We ngoma ya sikio. Naenda kuzibua saizi ili usikie sauti ya Mungu na uweze kutii. Peleka kidole kwenye sikio, sema nazibua. Kamata hapo, kama umesikia.
Achia moto. Naachia moto. Kama hata kwenye sikio, weka imani. Weka imani kwenye masikio hayo. Nazibua. Nazibua. Nazibua masikio. Nazibua masikio. Nazibua masikio. Nestori geuka. Nazibua masikio. Nazibua masikio. Nazibua masikio. Moto kwenye masikio. Moto kwenye masikio. Unasikia vitu vinanguruma, unasikia vitu vinatembea, unasikia sauti za majini, unasikia sauti za wachawi, ukilala unasikia vitu vinakusumbua kwenye masikio. Naachia moto kwenye masikio hayo. Fire! Fire!
Angalia kwenye skrini yako namna mtume wa Mungu aliye hai anasema shika masikio. Angalia wadada hapa mbele wanavyofunguliwa. Jenga imani yako, endelea kuomba.
Nyosha mkono tena. Sema, Baba yangu wa mbinguni, yawezekana kuna mtu nimekula au kuna majini yapo kwenye kilimi au chini ya ulimi au kwenye koo, naomba niyatapike sasa hivi. Sema nina mamlaka kutoka kwa Bwana Yesu. Sema kama kuna kitu kibaya hapa, nuksi, roho ya kukataliwa, roho mbaya yote ile, au majini au mizimu yamemisha kitu, sema angalia, sema natapika kwa Yesu. Angalia udole kwenye ulimi wako, wewe kwenye ulimi hapo, wewe kwenye ulimi unaongea na wateja wanakimbia, unaongea na nini? Naenda kutakasa, tapika hiyo, tapika. Nagusa ulimi wako, weka kidole kwenye ulimi, uguse ulimi tu, sasa uweke ndani, weka kwenye ulimi. Natakasa ulimi, natakasa ulimi, natakasa, tapika, tapika, tapika. Roho ya laana kwenye ulimi, laana ya kwenye ulimi, maneno machafu kwenye ulimi, roho za matusi, roho za hasira kwenye ulimi, tapika. Tapika, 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 tapika. Naamuru tapike, naamuru tapike, naamuru tapike. Kila wakati unawazia uzinzi, kila wakati unawazia usherati, tapika hiyo roho kwa jina la Yesu. Kila mteja unayeongea naye anakusikiliza alafu anaondoka. Kila mteja unayeongea naye anakusikiliza alafu anaondoka. Mteja wanakuchukia, wateja wakuthamini, na itapisha hiyo roho. Tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu. Mshangilie Mungu, mshangilie Bwana Yesu, mtukuze Bwana Yesu.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Mungu.
Shika kwenye moyo wako, sema Baba yangu wa mbinguni, nimejaa dhambi, mimi ni mkosefu, naomba kutubu na kuungama, naomba msamaha. Nimeshuhudia uweza wako, nimeshuhudia nguvu zako, nimeshuhudia matendo yako makuu. Haya niliyoshuhudia, sitakuwa binafsi, sitakuwa binafsi. Nitahadisia watu nyumbani mwetu, wakubali wakubali, nitahadisia majirani, wakubali wasikubali, nitahadisia watu wa mataifa, wakubali wasikubali. Sema sitakuwa binafsi. Umenionyesha haya, sio kwa shule nilio nayo, utajiri nilio nao, umaskini nilio nao, au sura nilio nayo, ni kwa neema. Nami nitatangaza kila sehemu, wamekubali au wakubali, nitatangaza matendo yako makuu. Sitakufa bali nitaishi, ili niendelee kutangaza matendo yako. Mshangilie Bwana. Haleluya. Anayesema naamini neno la yamekwisha na mimi kwangu limetembelea, shangilie Mungu. Haleluya. Narudia kila siku. Ukiona watu wanashangilia vitu vimekaa Au nini? Jua, na hiyo ni miongoni mwa popo katika njiwa.